My brother Ibra Digala, mambo vipi?
Poa poa, nikoje?
Uko fresh ndugu yangu?
Niko fresh kabisa.
Uliamua kuingia kwenye agent au uwakala kwa Kiswahili, si ndio?
Ndio.
Kwanza ulikuwa umelenga nini na uliona kitu gani?
Wakati nafikiria hii kitu, cha kwanza kabisa nilikuwa ninaona, mimi bahati nzuri nimecheza mpira na nimecheza na baadhi ya nyota na wengine bado tunacheza nao katika mtaani mtaani, ingawa kwa vilabu vikubwa. Nilikuwa naona mimi nacheza na fulani ana potential, lakini mimi mpira kwangu sio future, sio future. Ana potential, ili yule afikie lile lengo anahitaji watu wa kumsaidia, na wale watu hawawezi kutoka mbali, lazima yeah, anahitaji connection na ile vile vitu haviwezi kutoka mbali.
Kwa Kiswahili tunasema anahitaji connection.
Huyu fani yake iwe acheze. Mimi nikafikiria jinsi gani ninaweza nikawafikia wale wachezaji kwa namna nyingine, na hiyo ilikuwa ni uwakala. Wakati ule alikuwepo mmoja au wawili kama sikosea, alikuwepo Damas Ndumbaro na Bahresa kipindi kile. Wakati Yusuf mwanae nafikiri kama ni sikumbuki vizuri, lakini ni mwanae.
Darasa tunamjua sisi.
Na kipindi kile ilikuwa mpaka uombe FIFA. Mimi nilikuwa bado sijafika, yani sija qualify in terms of age, lakini wakati imefika wakati sahihi na federation ndio wameshapewa mamlaka sasa, wao ndio watasimamia. Kwa nika apply, lakini kipindi kile nishafanya hadi ile mitihani ya FIFA rules kwa agents, na sasa hivi nimesoma vizuri kabisa intermediary rules, kwa hiyo nafahamu vizuri nini nafanya na nashukuru, ingawa sikuweza kuwatoa wale wakati wale ambao nilikuwa nacheza nao, nimefanikisha kwa wengine kupitia kampuni ya Shadaka Sports Management. Ya wa kwanza kabisa Habib Haji Kiombo, huyu kaenda Mamelodi Sundowns. Wa pili Eliuta Herman Mpepo yupo Costa do Sol Mozambique, na Tiba John na Said Hamis Junior wote wako Uarabuni katika klabu ya Banias, na vijana wengine ambao bado wapo nchini, na natazamia mambo yakienda kuwa mazuri zaidi ya tuna mipango yetu watakuwa wanacheza nje nao. Paul Peter yupo Tanzania Prison akitokea kwa mkopo Azam FC, na Novatus Dismas yupo Biashara United naye ametoka kwa mkopo Azam FC, na Rabin Sanga mmemwona Kibaba kwa mara ya kwanza leo, nimemtambulisha, nimemfuatilia tangu mashindano ya under 17 ya TFF. Wapo vijana kwa sasa ni hao, lakini wapo wengine ambao wapo nje ya picha. Faisal Salum yupo Kagera Sugar, na kuna mwingine Deogratias Judika, yeye yupo Biashara Mara. Ya, kwa sasa hao ndo wanaocheza professional. Target yetu tulikaa katika kikao chetu cha miaka 2 iliyopita kwamba ndani ya miaka 5 tuwe tuna wachezaji wasiopungua 15 wanaocheza nje. Kwa sasa hivi tumebakiza miaka 3 na tayari tuna wachezaji 4 wanaocheza nje. Kwa hiyo hii task ya miaka 3 iliyobakia ni kuhakikisha tuna wachezaji hao idadi nilokutajia wanacheza nje. Lengo kubwa sio mimi. Lengo kubwa ni timu yetu ya taifa, jinsi gani inaweza kuendelea zaidi. Of course tuna mafanikio, lakini vile vile tuzidi kuikuza kutoka hapa ilipo iendelee zaidi. Tumequalify CHAN, tunahitaji qualify tena AFCON kwa mara nyingine, iwe ni frequently. Kuna World Cup qualifiers, zote hizo tuwe tunagusagusa. Kama hatujafika kwenye lengo, tusogee karibu na lengo. Lengo letu sisi ni kutoa wachezaji wengi zaidi kucheza nje ya nchi katika ligi zinazotambulika.
Hapo kabla hujaendelea.